Seneta wa Nairobi Johnson Sakaja ameomba radhi kwa utovu wake wa nidhamu kwa kwenda kinyume na sheria za kafyu alipokamatwa siku ya Jumamosi akibugia pombe kwenye baa moja hapa Nairobi. Sakaja aliyefika kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Kilimani pia ametangaza kujiuzulu kama mwenyekiti wa kamati maalum ya kukabiliana na corona katika bunge la Seneti.
Muda mfupi baada ya saa 4 asubuhi, seneta wa Nairobi Johnson Sakaja aliwasili katika kituo cha polisi cha Kilimani akiandamana na seneta mwenzake na mmoja wa mawakili wake Mutula Kilonzo Jr. Wawili hao waliandamana hadi katika afisi ya mkuu wa DCI eneo hilo Fatuma Hadi, ambapo wakili wake mwingine John Khaminwa aliungana nao. Mara kwa mara mawakili hao wakitoka nje kujadiliana na kisha kurejea ndani ya afisi. Khaminwa akiwa wa kwanza kuondoka na kusema kuwa Sakaja hakuandikisha taarifa yoyote na kwamba uamuzi umefanywa afikishwe mahakamani.
Senator Sakaja has no alternative. He has to appear in court tomorrow. They have made up their minds. But we don't know what offense, but they seem to have made up their minds to take him to court tomorrow.
Sakaja aliyeruhusiwa kuondoka baada ya kulipa dhamana ya shilingi 10,000 na kuagizwa kufika mahakamani hapo kesho, akijutia matukio yaliyomfikisha hapa.
On Friday, it was not any official duty. I was not oversighting, I was not looking at what they are doing. I was on the wrong on that one, and I agree. And I'm sorry for that. I apologize to Kenyans.
Hayakuishia hapo, kwani seneta huyo alijiuzulu kama mwenyekiti wa kamati maalum ya seneti ya kushughulikia janga la COVID-19 kwa kukiuka maagizo aliyohusika kuyabuni.
I also wish to state that I resign from the ad hoc committee on COVID, which I've been chairing. We have done a lot of work so far. I support the work that the government is doing and the officers. I think they're doing a good job across the country. But because of that responsibility and the example that I need to set, I have this morning officially written to the Speaker about that.
Seneta Sakaja alinaswa kwenye kanda hii ya video akiwatishia maafisa wa usalama baada ya kukamatwa akibugia vileo na watu wengine 10
Dakika moja. Just one minute. One minute.
kwenye eneo moja la burudani Ijumaa usiku, kisa kinachoashiria ukaidi wa viongozi katika vita dhidi ya janga hili. Kukamatwa na kuchukuliwa kwa hatua dhidi ya Seneta Sakaja kukitarajiwa kutoa onyo kwa wale wanaoendelea kukiuka maagizo ya serikali. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.